Chama na serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana Dar es Salaam. Leo tuna furaha kubwa sana kwa wale watu wanaotembea China. Leo mnatufanyia mambo ya Guangzhou yatakuwa hapa Dar es Salaam, na tunaamini Afrika Mashariki na ya Kati wafanyabiashara wengi watakuja kufanya biashara hapa, kuja kununua bidhaa. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo haya mazuri yanataka na vitu vizuri. Dar es Salaam tumesema kipaumbele chetu ni barabara. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Spika na wabunge wote. Tunaamini robo tatu ya wabunge wana ndugu zao au wanaishi Dar es Salaam. Tunajua sasa hivi tunasikia mko kwenye budget, kwa hiyo muitizame Dar es Salaam kwa sura ya huruma upande wa barabara. Na ule mradi wa DMDP Phase 2, Mheshimiwa Waziri Mkuu tunakuomba, na dada yetu yuko hapa, Waziri wa TAMISEMI, wananchi wanataka, wanaomba uje kwa haraka, tukiangalia 2024 2025. Waziri Mkuu oye! Ndugu zangu nawashukuru sana, hizo ndo salamu zetu, asante sana.
Sambamba na ujenzi wa barabara jijini Dar es Salaam, tuna mradi ule wa DMDP ambao Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa CCM Mheshimiwa Mtemvu amesisitiza kwamba serikali yake iharakisha awamu ya pili kuanza mradi huo wa DMDP ili kuimarisha barabara zilizoharibiwa na mvua hizi, lakini pia zile ambazo zinaendelea kujengwa kwenye awamu hiyo ya pili. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa kwamba agizo lako nimelichukua na tunaenda kulifanyia kazi, mimi na waziri mwenzangu Mheshimiwa Angela Kairuki hapa. Tunafanya haya ni katika kuimarisha shughuli zote za usafiri, lakini pia wa anga mmeona ulivyoimarika, usafiri majini, bahari kuu, lakini pia na mito, reli, ujenzi wa reli unaendelea. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anayetaka kufanya biashara afanye biashara yake kwa uhakika zaidi, na kila mwekezaji kutoka nje aliyoko nchini afanye biashara yake kutoka eneo moja mpaka eneo jingine kwa urahisi zaidi.